Polisi nchini Canada wanachunguza kifo chenye mashaka makubwa cha bilionea wa nchini humo na mwanzilishi wa kampuni ya utengenezaji dawa Apotex, Barry Sherman, na mke wake Hani waliokutwa wamekufa kwenye jumba lao la kifahari la Toronto Ijumaa hii. Wanandoa hao walikutwa wakiwa wamepoteza maisha baada ya polisi kuitwa kwenda kukagua jumba hilo lililopo sehemu wanazoishi matajiri. Polisi wamedai kuwa mazingira ya vifo vyao yana mashaka mengi. Sherman mwenye umri wa miaka 75 alianzisha kampuni ya Apotex mwaka 1974 na Forbes inakadiria kuwa ana utajiri wa dola bilioni 3.2. Apotex imeajiri watu 11,000 na ni kampuni ya uzalishaji dawa ya 7 kwa ukubwa duniani, na huku ikiwa inafanya kazi katika nchi 45. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa mbalimbali.